Shukuru sana. The Game Changer.
Naam, naam.
Mambo vipi brother? Karibu sana.
Poa, vijana wa siku hizi mnasema maidiha, poa maidiha. Anyway, na mimi nishukuru kwa kunipa fursa hii. Yamkini niko mahali hapa najiona niko salama, pamoja na kwamba mazingira yangu usalama mdogo, lakini naamini niko salama nikisikia sauti za wapigania Tanzania bora. Manake sisi sio wapigania haki tu, bali tunaihitaji Tanzania ambayo Watanzania tutakubaliana kwamba hapa sasa ndo mahali salama kwa ajili ya kila Mtanzania. Hapa ndo mahali ambapo kila Mtanzania hatajutiwa kuzaliwa Tanzania. Ndio tunachokihitaji. Sasa na mimi nijikite kwenye mambo kadha wa kadha, lakini mara nyingi nimekuwa nikijiegemeza kwenye hii hii katiba mbovu ambayo tumekuwa nayo ya tangu mwaka 1977. Yako maeneo kadhaa ambayo nataka niyasome ama niwarejeshe kwenye hii katiba, lakini nikiweka usawa na maisha ya kila siku ya Mtanzania, na tutoke hapo ili tutoke tufanyeje kuelekea kilele. Naam, anasema true justice ndo mimi, kuelekea kilele cha Tanzania mpya. Ndugu zangu, niwaambie katiba hii hii mbovu tunayoilalamikia ya mwaka 1977 inayo mambo
Malki bwana nani, bwana Ngosha, samahani kidogo. Malkizi, hebu block huyu anaitwa Prince, anaandika ujinga sana hapo chini. Hebu kapiga block.
Okay.
Endelea Mr. Ngosha, endelea ndugu yangu.
Jamani, Marcus, nilikuwa na suggest upate moderator.
na,
Who is ready kuwa moderator jamani?
Nimemwambia niweke mimi moderator, unkuta nishamblock muda.
Hebu anipe moderator
Yeah,
Ah,
nimtembeze mguu.
Au mpe J.
Jojo.
ah, ah, sawa, hakuna shida.
Au mpe
Prince, ma Prince Mwenyezi Mungu kashapigwa mute tayari itakuwa. Aha. Sorry bwana, the Game Changer, go on.
Thank you. Naomba niwarejeshe kwenye hii hii katiba ya mwaka 1977. Inawezekana kakaangu Twaha kabla sijafika hapa alishapita maeneo mengi, atanisamehe kama nitakuwa narejelea yale aliyoyasema, na mtakuwa mnanikumbusha ili tusichukue pointi za watu wengine. Ndugu zangu, katiba hii hii ambayo inayo mapungufu machache, lakini yana uzito mkubwa kupelekea hata yale mazuri ambayo yanatupa nafasi kubwa wa Tanzania kuishi vizuri kwa kutegemea rasilimali zetu. Kwa mfano, ukisoma ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka msingi imara wa namna Tanzania inapaswa kuenenda ikiwa inazungumzia malengo mahususi ya kwa nini tumekuwa tuna katiba. Naomba niwapitishe kwa haraka haraka, nitakuja kuhusianisha na maisha ya kila siku. Ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au kwa chochote kati ya vyombo vyake na undugu na amani kutokana na kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo inasisitiza utekelezaji wa misingi ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo, mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha yafuatayo. Naomba mnizingatie, nachukua machache yale muhimu. Ukienda kuanzia G inasema lengo mojawapo ni kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya umma vinatoa nafasi zilizo sawa kwa raia wote, wake kwa waume, bila ya kujali rangi, kabila, dini au hali ya mtu. Narejea hapa, nitafafanua kimoja kimoja kwa haraka haraka kwamba kumbe lengo la hii katiba ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mazingira yapi? Ya kwanza, kama ambavyo nimesoma hapo, nimeruka nimeenda mpaka G, kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya umma vitatoa nafasi zilizo sawa kwa raia wote, wake kwa waume, bila ya kujali rangi ya mtu, kabila, dini au hali ya mtu. Nafasi hizo ni zipi? Ikiwemo nafasi ya kufaidi rasilimali za Tanzania, nafasi ya kufaidi fursa zinazopatikana katika mazingira ya kidemokrasia ikiwemo chaguzi, ikiwemo namna ya kupata ajira hasa katika ofisi za umma. Maana yake nchi yetu inapaswa Kutoa fursa sawa kwa Watanzania wote. Lakini la kujiuliza mimi na ninyi ndugu zangu mlioko hapa, haya yanayotamkwa na katiba hii kwa msingi huo yanafanywa? Ikiwa mfano mdogo tu ya wengine yameonyesha jana hapa, pamoja na kwamba wana lengo la kututoa kwenye reli tusijadili haya tunayojadili ya maandamano, mmemsikia Mussa Azzan Zungu ambaye yeye ni spika wa mchongo kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema mtoto wa marehemu Jenista Mhagama anapendekeza apewe ubunge. Hebu just imagine, apewe ubunge. Ubunge au mbunge anapatikana katika mchakato wa kidemokrasia kwa kuchaguliwa, sio mapendekezo ya mtu, kwa kuchaguliwa. Mbunge wa pili anapatikana kwa viti maalum, utaratibu wake umewekwa kisheria pia. Wako wale wa nafasi za rais, wako wanaotokana na makundi maalum, imeweka pia utaratibu. Lakini just imagine hichi kinachozungumziwa kwenye hii ibara ya 9, ibara ndogo G ya mabano inazungumzia kuhusu kutoa nafasi kwa usawa. Ndugu zangu wa Tanzania, kwenye nchi yetu habari ya kutoa fursa sawa kwa wananchi ni uongo. Ndio maana habari ya unamjua nani, mtoto wa nani, mnaona wanarithishana, mama aliwahi kuwa waziri, mtoto wake naye atakuwa waziri, wanawekana kwenye nafasi nzuri nzuri ili waendelee kufaidi mema ya nchi. Na ndo hao ambao wimbo wao mara zote umegeuka kuwa amani. Hawana wanachokizungumzia, hawasemi amani inatokana na nini. Wao ukisema ilinde amani, itetee kwa hali na mali unavyotaka, fanya. Yani mwisho wa siku tunahubiriwa vitu ambavyo ni kama ndoto za alinacha. Amani haitoki mbinguni ikaanguka. Niliwaambia amani ni kama ugali. Ugali una components za kuutengeneza kuwa ugali. Utachukua maji, utachukua unga, kifaa cha kupikia, utaupika ndo utakuwa ugali. Hauwezi kukuta ugali mezani uliojipika wenyewe. Vivyo hivyo na amani ina mazingira yanayopelekea amani iwepo. Kwanza watu wanapata haki zao bila kuomba. Mnanishangaza sana Watanzania ambao leo hii naangalia kwenye baadhi ya taarifa za habari za vyombo vya mchongo mchongo vya kibongo, unasikia watu tunaomba mheshimiwa waziri atuletee maji. Maji kutoka serikalini. Chochote ambacho serikali inapaswa kufanya kama wajibu, hupaswi kuomba. Hupaswi kuomba, unapaswa kuagiza. Unaagiza. Kwa nini unaagiza? Serikali ni mtoto wa wananchi. Serikali inaundwa na wananchi. Tuna ibara tunairejea mara zote, mpaka watu ambao walikuwa hawajui hata katiba sasa hivi ukimfuata anaweza kukoti ibara ya 8. Ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza a imesema msingi au mamlaka, msingi wa mamlaka ya serikali yatatoka kwa wananchi. Sasa wewe ambao unaunda hiyo serikali unaenda kuiomba tena, tunaomba ituletee maji, unaongea umeangalia chini, tena mwingine anaona akiongea kwa huruma au anatoa machozi, tunatakiwa kuhurumia, tunaomba serikali tusaidie. Usaidiwe? Like serious? Anyway, naomba niende ni skip niende ibara ya 9 ibara ndogo H mabano H ndogo, kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu zinaondolewa nchini. Katiba hii tulionayo mwaka 1977, mnisikilize tena, narejea hapa, imesema hivi: lengo la kuwa na hii katiba kuu au ibara kuu kwenye hapa ibara ya 9 inasema lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano katika nyanja ipi? Ndo nasoma hapa H, kwamba aina zote. Sasa tujiulize mimi na ninyi ambao wakati mwingine sawa tunasema tuwe na katiba mpya, ni jambo la heri na tunatakiwa kuipata, lakini hii iliyopo hawa wadhalimu wameshindwa kuitekeleza. Kwa mfano
Washaanza kukufanyia vibaya ndugu yangu, pole.
bwana, vijana wa CCM wachawi.
Pole, pole. Kunywa maji kwanza, kunywa maji. Guys, by the way, wakati the game changer hapo wanakunywa maji kidogo, tap tap the screen guys, kwa sababu tunaganda.
Malkiz, Malkiz,
Alafu tunajua kuna watu wako hapo wanatureport.
Malkiz, Malkiz,
Kwa hiyo tusaidiane kutap tap.
Hebu hebu nifanyie jambo moja, au sio?
Jay, niambie mambo. Yeah.
Hebu nipe moderator nitembeze mjumbu, maana naona hujaelewa nachokwambia hapa. Kuna mavi CCM wamejaa hapo, wanaanza kuandika ushuzi sana.
Haina noma, nakupa sasa hivi.
Hebu nipe moderator hapo
Nisha mute pia.
Haya,
nitembeze ujumbe.
Wanaripoti si unaona inagandaganda sana kama sasa hivi nastaki.
ondolewe.
Ndo yamerudi mara tano yake. Mfano kwa haraka haraka nilisema, ukiangalia dhuluma, nchi hii inaongoza kwa dhuluma, inawezekana ukanda huu wa Afrika hakuna nchi nafikiria kama Tanzania. Na hiyo dhuluma imebarikiwa na serikali. Kila sekta ukiangalia dhuluma ziko za kutosha. Kwa mfano, yako maeneo ambayo wananchi wanaonewa kwa sehemu kubwa. Kwa mfano, eneo la ardhi, kumekuwa na dhuluma kwenye ardhi, hususan kwa wazao au waasisi wa maeneo ambao waliyakuta yakiwa bikra, wao ndo walioyaanzisha kwa maana ya kufyeka mapori. Baada ya maeneo hayo kuonekana ni lulu, wamekuwa wakidhulumiwa na serikali. Mwisho wa siku hawapati haki yao, wakienda mahakamani haki hakuna. Wenye fedha ndo wanaonunua haki. Sisi tuko kwenye huu muhimili wa mahakama, tunaona yanayoendelea, mambo ya ajabu, mambo ya hovyo. Mahakimu, majaji wanashiriki kwenye dhuluma za wananchi wa kawaida kudhulumiwa. Huku kwetu kwa mawakili nako kumeingiliwa. Inawezekana leo mtu akaambiwa aseme atoe ushahidi wa wazi, ni ngumu, lakini huo ndo uhalisia. Tuko huku tunaona masikini kupata haki imekuwa ni jambo mtambuka kwelikweli, na serikali haizungumzii hilo. Ishu ya vitisho sasa hivi umegeuka kuwa sehemu ya utawala, kwamba ili uonekane mtawala bora lazima uwe unajua namna ya kutisha watu. Ndio maana mnaona sasa hivi kila anayepewa nafasi ya kuwa kiongozi, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, naye anaona silaha yake ya kumfanya kuwa kiongozi bora kwenye hilo eneo ni kutisha watu na sio kuongoza kwa mujibu wa sheria na maelekezo yanavyoelekezwa kwenye kanuni za uongozi. Tunaona vitisho ndio sehemu yake, ambapo katiba hii imekataza, vinapaswa kuondoshwa. Ukienda inasema kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Katiba imesema hivyo, ndugu zangu, inawezekana tupate wasaa kuisoma. Ibara ya 9i inasema kwamba lengo la katiba hii ni kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada ya kuondosha umasikini, ujinga na maradhi. Hebu tujiulize, zimetajwa hapa rasilimali na asilimia kubwa ya watu waliozungumza. Nilifika salama alikuwa anazungumzia, kakaangu Marcus amezungumzia kuhusu rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu alitubariki. Tuna madini, tuna misitu, tena madini aina mbalimbali mengineyo ambayo hata sehemu zingine duniani hayapo, tunayo sisi tu. Kwenye hichi kinachoelekezwa kwenye ibara ya 9i kuhusiana na utajiri wa taifa unatumika kwenye kuondosha umasikini, ujinga na maradhi. Umasikini kwa maana ya kuhakikisha Watanzania wanapata ajira, kwa maana ya kutengeneza fedha, aidha kujiajiri wao wenyewe au kuajiriwa kupitia sekta ya utajiri tulionao, hasa utajiri wa asili kama madini. Maana yake watu wakipata fedha, tumepambana na umasikini. Eneo la ujinga kwa maana kupitia rasilimali tulizonazo, madini, misitu na nyinginezo, zitatusaidia kujenga miundombinu ya elimu, kuhakikisha tunakuwa tunazalisha wataalamu wa kutosha wanaoweza kuzalisha wanafunzi bora. Ndio maana ya kuondosha ujinga. Tukienda kwenye kupambana na maradhi, ni kwamba tunatumia utajiri au rasilimali tulizonazo kuhakikisha tunajenga miundombinu ya maeneo ya kutolea huduma za afya. Tunazalisha wataalamu wa afya wa kutosha, wakiwemo madaktari, wataalamu wa maabara, wauguzi na wataalamu wengine mbalimbali kwenye kada ya afya, ili tuweze kupambana na adui maradhi. Lakini hayo kwenye nchi yetu hayafanyiki. Ndio maana mpaka leo viongozi wetu, tuwe tumewapata kihalali au isivyo halali, wakiumwa hawaziamini hospitali zetu za ndani, wanaenda kutibiwa nje. Mkisikia Samia ameumwa na kohoa kidogo, mnasikia kaenda kupima Ujerumani. Mnasikia sasa hivi Mwigulu kidogo labda tumbo linasumbua kajamba kidogo, mnasikia Mwigulu kaenda kupima ushuzi India.
Sasa kuna sababu gani ya kusamani, nimeongea maneno labda mengine ya kukwaza, mnisamee, natolea tu mfano halisi. Kuna sababu gani ya kuwa na viongozi wa aina hiyo ambao wao wenyewe ambao wamepewa dhamana ya kuhakikisha tunakabiliana na hii changamoto hawaamini hata hicho ambacho kipo, ambacho ambao wanakinadi kila siku, tumejenga vituo vya afya, tumejenga hospitali, mbona hamtibiwi humo? Kutuonyesha kwamba ni kweli pamekamilika, kwamba Watanzania tuige kutoka kwenu. Maana yake tuna watu wajinga na mambumbumbu ambao wanaingia kwa maslahi yao binafsi na kuridhisha matumbo yao tu na sio kwa ajili ya Watanzania. Na ndo yako mstari wa mbele yakikaa kwenye podium, yakisimama kwenye podium, yanahubiri amani kwa sababu wana hofu lolote likitokea, hususan la watu kuchafukwa na kudai haki zao, mali zao walizozipata kwa njia haramu, uongozi walioupata kwa njia haramu utakuwa mashakani. Kwa hiyo wanalazimika kutuhubiria amani bila kutuambia hiyo amani inakujaje. Naenda vipengele vingine vichache tu nimalize, nitoe nafasi kwa wengine. Na tuko watu wengi, siwezi kuongea muda wote peke yangu. Samahani, kuna K. Sorry, naenda nimetoka I naenda J na K. Ibara ya 9 ibara ndogo au kifungu J. Ibara ya 9 ibara ndogo ya kwanza J, kwamba lengo la hii katiba ilitungwa ili au ilitengenezwa ili kwamba shughuli za uchumi haziendeshwi kwa njia zinazoweza kusababisha ulimbikizaji wa mali au njia kuu za uchumi katika mamlaka ya watu wachache wachache binafsi. Naomba nisikilizwe vizuri hapa. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jamani. Haya mavijana ya CCM inawezekana hata hayajui na yanakurupukaga. Tulimesikia Mwigulu kasema hivi na yeye naamka, waziri mkuu anaipenda nchi. Sikilizeni, hii ni katiba yetu inasema hivyo kwamba lengo la hii katiba, ibara ya 9 ibara ndogo ya kwanza J, kwamba shughuli za uchumi haziendeshwi kwa njia zinazoweza kusababisha ulimbikizaji wa mali au njia kuu za uchumi katika mamlaka ya watu wachache binafsi. Kwa kumbe ilitungwa hii katiba kuhakikisha inaweka udhibiti wa watu wachache kujilimbikizia mali. Lengo nini? Kuhakikisha mali za Tanzania zipo kwa ajili ya Watanzania wote. Mtu asitumie nafasi yake ya kuwa kiongozi au kikundi chao chenye influence kubwa kwenye nchi wakatumia hiyo kama advantage ya kujilimbikizia mali. Katiba hii inakataa. Lakini kama inakataa, tujiulize, je, haya maviongozi yetu ambayo tunayo, naita jina la kuyakashifu kwa sababu tuna majitu ambayo yamekosa utu, madhalimu, ya malafi ya madaraka, yanakiguswa kwenye sehemu ya madaraka yanawapa watu kesi za hovyo hovyo, mara uhaini, makesi ya uchochezi, makesi ambayo kimsingi wakienda kwenye kuwasilisha ushahidi ili sasa mtu akutwe na hatia, hakuna. Wanajikuta umempotezea mtu amekaa ndani mwaka mzima. Leo Tundu Lissu ana siku ya 266, mwisho wa siku anakuja kukutwa hana hatia. Hamuwezi kufidia muda ambao mmempotezea yule baba wa watu. Mimi sio Chadema, lakini naongea katika misingi ya ubinadamu. Ni ujinga yote hiyo, anawekwa ndani kwa sababu ya ulafi wa madaraka. Alikuwa anaongelea habari za kulinda na kutetea rasilimali za nchi, yakaona yanaguswa kwenye ulaji wao, yakaamua kutumia mamlaka ya kumkamata mtu na kumbambika kesi. Ni ujinga ambao tupaswe kuuvumilia Watanzania, tuamke. Katiba hii imekataza majibitu yamejilimbikizia mali za kutosha. Ni mara ngapi tunasikia kwenye ripoti za mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, pamoja na kwamba ni CCM wenzao, lakini anapoenda kutekeleza jukumu la kisheria wanatuletea madudu ambayo wanafanyika. Mwaka uliopita kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, taasisi mbili tu zimeingiza hasara serikalini bilioni 413, bilioni 413 ambayo tukiamua kujenga vituo vya afya vya shilingi milioni 600 600, fanyeni calculation, tunapata vituo vya afya vingapi? Lakini ni hasara ambayo imesababishwa na watu hawafiki watano, hawajawahi kupelekwa mahakamani, hawajawahi kuitwa TAKUKURU kuhojiwa, na yanadunda sasa hivi yanatembelea V8, yanahamishwa tu nafasi, inafanyika kitu kinaitwa reshuffle. Leo akawa balozi, kesho kateuliwa ofisi ya fulani fulani. Sisi huku tunaendelea kupigika, mnachoma vitumbua, mnalipa kodi, wanaenda kula watu wachache tena basi wale kihalali kwamba wamelipwa kwenye malipo ya kufanya kazi, wamewajibika. Hakuna shortcut. Tuna mamiradi hewa mengi yanabuniwa, Leo hii inatangazwa wizara, bajeti ya wizara trilioni 1 na milioni 200, bilioni 800 fedha za uendeshaji wa ofisi, mafuta, posho, alafu bilioni 400 ndo zinaenda kwa wananchi, na bado mnashangilia, mnapiga makofi. Amkeni wa Tanzania, nani amewaroga? Nani ameturoga? Si nani katuroga mpaka tumekuwa wajinga kiasi hichi? Makofi mnapigia waziri kafika, mnapiga makofi, umepewa shilingi 3,000, unaona 3,000 inakugharimu maisha ya miaka 10. Okay, naenda K inamalizia hapa. Naenda K inamalizia. Ibara ya 9 ibara ndogo ya kwanza, nini lilikuwa lengo la kutunga hii katiba? K inasema kwamba nchi inatawaliwa kwa kufuata misingi ya demokrasia na ujamaa. Lengo la hii katiba ni kuhakikisha misingi ya demokrasia inafuatwa. Nini maana ya demokrasia? Nilishasema hili neno mara nyingi. Asili ya hili neno democracy ni neno la Kigiriki lenye maneno mawili yakaunganishwa kupata neno moja, kutengeneza maana. Ni de na watu. Maana yake ni utawala unaotokana na watu, kwamba maana yake watu ndo wanaoamua nani atuongoze, nini huyo anayetuongoza afanye nini, aache nini, aende wapi. Ndo maana ya demokrasia. Sasa katiba hii lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha utawala wa demokrasia unazingatiwa na kufuata. Leo hii demokrasia tunataka kuwa hisani ya mtu, kwamba akifurahi, akiamka siku hiyo, rais wa nchi, waziri mkuu amepewa mapenzi mazuri, aje atupe hisani kwamba sasa uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa haki. Yaani as sisi tunataka hisani ya mtu. No, katiba imesema lengo la kuwa na hii katiba ambayo ndo msingi ama sheria mama ni kuhakikisha misingi ya demokrasia inazingatiwa. Inawezekana mambo ya ujamaa sio ya kujadili katika dunia ya leo, tayari tupo kwenye imperialism system. Tunazungumzia kuhusu nchi ya demokrasi. Demokrasia sio hisani ya mtu. Maana yake demokrasia ni utawala unaotokana na watu. Kwanza watu wake wawe wana uhuru wa kuzungumza kuhusu mambo yanayowahusu. Mfano sisi leo hii tunaficha identity, utambulisho wetu kwenye mitandao ya kijamii. Sio kwamba ni kwa sababu tumefika sehemu hatuko salama. Ukitoa maoni hadharani unabambikwa kesi, wakiona wakikupeleka mahakamani watakushindwa, wanapita shortcut, wanakuua, unapotezwa, mwisho wa siku una watu nyuma wanakutegemea. Okay, hiyo sio kesi kwa sababu kila mtu atakufa, lakini kuna wakati tunaacha maumivu yasiyomithilika kwa watu ambao walikuwa wanatutegemea. Mara kumi ungeumwa, wanajua umekuuguza. Watu wanapita shortcut tu, umetoa maoni kwenye nchi yako ambayo ni nchi ya kidemokrasia. Hutukani, huvunji sheria yoyote ya nchi, unatumia haki yako ya kidemokrasia ambayo imeelezwa kwenye ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kila mtu, kila raia wa Tanzania anayo haki ya kuelezea mawazo yake mwenyewe. Ibara ya 20 ndo hiyo imetupa haki ya sisi kuchangamana na watu wengine kwa maana ya maandamano. Lakini leo hii yanayotangaza kwamba wanakataa maandamano hawaji na fakti za kisheria, yanakuja na brabra tu, tunaipenda nchi yetu, msiichome nchi yetu, mnatumwa na mabeberu, mnalipwa na mabeberu. Kuna mtu kaajiliwa yuko nje kapewa na uraia nchi nyingine, mwingine kahifadhiwa nchi gani gani, wanaongelea yani azifu. Sisi tunaandamana kwa ajili ya Mange, tunaandamana kwa ajili ya Maria Tsehai. Of course wale ni Watanzania, hata kama wamepata uraia kwingine, wana haki ya kuongelea kwa sababu wanaijua Tanzania na wana ndugu Tanzania, lakini hawawezi kutubebea mawazo wote, na sisi tunakuja tuna mambo yetu mengine ambayo tuko ndani tunayaona, tunataka kuyawasilisha.
Andika chini, andika chini.
Hapa kama kutakuwa kuna chochote tutachangia. Asante.
Kwanza tuseme thank you so much for your time na kwa madini ambayo umetupatia. Endelea kukaa hapa kwa sababu najua kuna nyundo nyingi bado hujazigonga. Thank you so much, my brother. Nuruvazi nakuona hapa kakangu umerudi sasa. Na sikuoni hapa. Ps, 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 ps. Sikuoni hapa, sijui unge request maanake nashindwa kukupandisha. Hatua, kuna Twaha, kuna Elizabeth, kuna Jay hapa, Sama, Jojo Kidoti,
Watu waendelee kutap inaganda.
Vigogo.
Na Jay wakina Sama, Sama babu yetu huyo.
Twaa.
Mnywa kahawa, mnywa gahwa.
Ah, mimi nikiwaona hawa watu mimi nafurahi sana. So wanangu
Watu muhimu sana. Karibu bwana Nurvazi.
Nishapiga nondo hapa nasikiliza tu saizi, nimetoka kumsikiliza msukuma mwenzangu hapo na katiba fresh kabisa. Nipo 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 na Nuru, yani
Twende kazi. Nurvazi sasa.
mimi nimesikitika.
mpaka waniue mpaka waniue.
Mi bwana nimesikitika kitu kimoja sana. Tuko nani waziri wenu
Kuna nini tena?
amegeuka kuwa mchambaji sasa. Yaani sijaelewa kuna shida gani kwenye ubongo. Mimi nishawaambiaga kwamba Mungu bwana akitaka kukudhalilisha,
Sio waziri peke yake, sio waziri peke yake.
nikasemaga hivi, Mungu akitaka kukudhalilisha,
Yaani serikali nzima siku hizi imekuwa baikoko. Ukiona serikali imekuwa kangamoko, hujua hamna maendeleo tena.
Mungu
Yaani serikali ni kangamoko. Unajua kangamoko, kuna upinzani fulani kangamoko, sijui huko Dar es Salaam wanachambana. Yaani imekuwa serikali ya kutuchamba tu, hamna serikali. Serikali ya kangamoko hiyo,
Kangamoko wana ugomvi mkubwa sana na kibao kata.
yaani ni kuchamba tu.
mambo ya ajabu sana.
Yaani
Badala wakae walipatanishe taifa, eti
Ni mambo ya ajabu sana. Waziri
ulivyosema
walipatanishe taifa.
Sama ulivyosema hivyo umenikumbusha kitu, subiri nikuwekea hapo screenshot uione.
Inatakiwa
Nilikuwa nachambana na waziri siku nzima. Yaani nimetoka naye WhatsApp tukaenda Instagram, yaani kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 1 usiku tunaongea mimi na yeye tu.
wacha bana.
Yule waziri mwenyewe.
Tunachambana. Subiri nikuonyeshe hapo.
Hebu angalia sasa, angalia sasa, unaona kangamoko. Hey, hey. Kama mlikuwaga wadogo zamani, kulikuwaga na Khadija Kopa na Nasma Hamisi sijui na nane, yaani ulikuwaga ni kuchambana tu taarabu. Ndio hiyo serikali imekuwa hivyo.
Subiri nimshushe Elizabeth kidogo hapa. Alafu nipandishe account nikuonyeshe sasa mambo yalivyokuwa sio. Yaani mimi sababu ya mimi kupandisha hizi live kuanza kufanya hivi fighting for justice ni kwa sababu limenikuta. Yaani limenikuta kama lilivyo.
Ukisema hapo mimi ndo naishiwa.
Wallahi alazim guys, limenikuta kama lilivyo.
Malkizi, wakati nakwambia, wakati kipindi hicho nani, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani system ambayo tuko nayo Tanzania kwa sasa hivi. Kwa nini na mimi nasisitiza sana watu wote wawe kitu kimoja? Kwa sababu kama mtu wa CCM linamkuta alafu anavumilia, we ni nani ambaye ufahamiki? Ni muda wa kusimama wote pamoja, sio muda wa kuskata. Ni muda wa kusimama pamoja na kuwa kitu kimoja. Tuzungumzie habari inaitwa haki. Sasa hebu niambie waziri, eti huyo okay, hatujamchagua, hatujawachagua wao kuingia bungeni, lakini yeye baada ya kipindi hichi, baada aangalie namna ya kuweza kutafuta namna ya kuweza kuwapooza watu, japo hatutakubali kupoozeka. Anachamba watu serious,
Apozi hata kinafiki.
Tumeona hii hapo. Yaani hapo sasa hapo
anachamba watu. Huyu ni waziri au kilaza? Ni waziri au kilaza huyo?
yani hapo mimi nilikuwa nimemwambiaje?
Hebu tuone michambo ya serikali.
Nikamwambia mheshimiwa, nikamwambiaje kabla hujasoma guys, nilikuwa hapo nimetoka kumwambia hivi, mheshimiwa, kuna binti amechukuliwa watoto wake, hajapata nafasi ya kuwaona miezi 6 akawaona mara mbili tu, toka mwezi wa 9 hajawaona tena. Hii inakuwaje? He, ananiambia mimi muongo, ananiambia kwanza acha uongo wako. Sasa mimi namwambia kitu cha ukweli, yeye ananiambia mimi niache uongo. Yaani sio aniambie, mwambie huyo dada anitafute nijue changamoto iko wapi. Yeye ananiambia mimi acha uongo. Mimi kabidi nimuulize, sasa mimi nikudanganye wewe nifaidike nini?
Ni yeye tu.
Malkizi, hatuna viongozi yani Tanzania tuna bahati mbaya haijawahi kutokea. Magufuli alivyoondoka na wakina Nyerere, at least wakina nani, ila tuna bahati mbaya sana sasa hivi, bahati mbaya sana, hatuna viongozi. Yaani tunaongozwa na watu ambao kama Sama alivyosema wakina Baikoko, Kangamoko. La Kangamoko. Sama umejua hizi Kangamoko na wewe ni mzee.
Ni kangamoko hiyo, kwa sababu ile siku zile wanaapishana bunge haramu, huyo Gwajima aliojiwa na mwandishi amba, mbona unakuona unabishana sana na watu mtandaoni au nikuonyesha na sasa hivi akaanza kutoa message. Kwa hiyo mimi wala sitashangaa anaposema Barukisi, yaani serikali Badala itatue huu mzozo wa sasa hivi baina ya kuona kwamba wananchi na serikali hawaelewani, waturudishe rudishe basi at least hata kuwapoza kwanza, ndio inaanza kuwachamba, inawatungia na mataarabu. Sasa si hiyo serikali ni ya baikoko? Na hivi ninavyoongea unaweza kutoa wataniua. Hey, wakati ni kweli. Hey. Yaani haitaki kusemwa. Yaani serikali imekuwa kama mtoto wa kambo. Yaani si mnajuaga vile vitoto vya kambo, nani ukiwa unakaa kwenye zile nyumba, kale katoto kama ukigusa tu hivi, li mama lenye nyumba limeshakuja kukupiga. Yaani ndio serikali imekuwa hivyo. Yaani sisi hatuna haki kabisa, tutakiwi tufanye lolote kwenye hii serikali. Yaani kwa kweli inasikitisha sana. Watanzania tusipoamka, na nyie wa UVCCM, nyie ambao mnauza nani, mnauza ubuyu wa rangi nyie, hey, kaeni hivyo hivyo. Tungeungana sasa hivi tuwe kitu kimoja kama wanavyofanya watu wa Kenya na nchi zingine. Lakini nyie ule uchawa mkishaitwa mnapewa vibasha basha, vimeisha. Hebu tuambieni nyie UVCCM, nani hata anamiliki hata duka la maana huko zaidi ya kuuza ubuyu wa rangi, kunoanoa na mavisu tu, eh? Hakuna. Lakini yani wanatuona sisi tunaojadili ni kama vile eti sisi kama vile yani Boko Haram, kama Alshababu, wakati Alshababu hao wanaomiliki mabilioni wanamiliki mabilioni. Hapa siku moja Abiri anasema marehemu Lowassa ana apartment Sweden za kutosha. Hebu fikiria. Na wizi tuliuona kipindi cha EPA na nini kipindi kile. Haya, akaamua kujiuzuru, kaenda kujenga ma apartment Sweden, mpaka mawaziri wa Sweden wanashangaa, Mtanzania gani ana pesa hivi wakati tunawasaidia? Hebu fikirieni. Angalia kama kinchi cha Sweden, cha Denmark, ni kanchi kadogo tu ka Denmark, eti kanaisaidia Tanzania yenye watu milioni 70. Nendeni hapo kwenye Google nyewe UVCCM.
Hakubakiza.
UVCCM angalieni Google hapo, muiangalie Denmark na watu wangapi, alafu uone inatusaidia sisi milioni 70. Na angalia kipato chao, wanafuga manguruwe nguruwe tu na mang'ombe na maziwa maziwa tu, na wana madini si nini kama mafuta humo kwenye kiba nini. Lakini hebu angalia sisi wenye migodi 9 ya madhahabu, tuna almasi ambayo ipatikani duniani pote ya blue, mpaka tuna chura apatikani duniani. Unajua tuna chura apatikani duniani, anaitwa chura wa Kiansi, lakini bado si ni mabumunda kabisa, sisi ni mabumunda. Alafu yakipewa huko eti naandika eti choo hiki kimejengwa kwa hisani ya Denmark. Mnajengewa choo na Denmark. Tanzania mnajengewa choo na Denmark, nchi ambayo sijui watu hata milioni 5 hawafiki. Sisi tuko milioni 70 na milioni 70 serikali inalipa mshahara watu 600,000 tu. Hebu fikirieni, serikali inalipa watu 600,000 tu. Hebu fikirieni, 600,000 tu. Hayo mahela yote, mamikopo, mahela yote wanalipa watu 600,000 tu. Nyie mavichwa ngumu CCM mnalipa ni 600,000 tu. Au mapolisi sijui manesi walimu hawafiki milioni, ni 600,000. Nenda Google hapo, andika kama mnaona na wadanganya, andika Google serikali inalipa mshahara watu wangapi, itakuletea jibu. Walikuwa 550,000, wameongezwa 50,000 juzi wakati wa Mei Mosi, wamefika 600,000. Zile sekta ambazo zinahudumia watu wengi tunazitukana tukana, au maaskofu mnaowatukana kila kukicha, au mateki mnawatukana tukana mateki. Mateki wameshikilia watu wengi kweli kweli kwenye ajira. Wana hospitali 400. Hebu fikiria katika hospitali 400 ni watu wangapi wamewaajiri? Watu wangapi wameajiri? Lakini utakuta mtu limetuna misuli limetoka nani yale masheubwabwa limetoka kula nguruwe pale Kigogo, najifanya lishe. Ukiuliza mmeajiri watu wangapi? Hakuna. Hao mnawatukana teki. Nendeni wana hospitali 400 Tanzania wameajiri watu wangapi? Kati serikali na wameajiri watu 600 tu, na ni 600,000 tu.
Na sama sio kuajiri tu, sama na wanalipa mshahara mzuri na wanalipa mshahara ambao ni afadhali tofauti na serikali.
Tulipo bora tumpongeze hata nani huyo wakina Dewji na Bakhresa.
Hiyo pia usisahau.
Huyo Dewji na Bakhresa na ndio wameajiri ajiri watu. Hawafiki hata 50,000. Wafanyakazi wa Bakhresa na Dewji wanafika 50,000 au laki? Hawafiki. Lakini tujiulize, pesa zinaenda wapi? Serikali kama inalipa watu 600,000 tuna nchi na watu milioni 70.
Ndio umemwona mtoto wa rais jana ana mwende mkajiajiri. Utajiajiri vipi wakati kila siku kukamata kamata huko eh? Mtu unafungua duka una eti kuandika tu maandishi, labda umeliandika duka kwamba Nuruvazi Shop, eti kuandika jina lako kwenye duka eti unalipa, eti unalilipia kila mwaka jina lako la kwenye duka. Hiyo ni nchi gani?
Wezi hawa, wezi sana.
Alafu unatozwa hela ya maji taka unatozwa hela ya maji taka wakati wewe duka lako sio la chakula wala choo hauna, lakini unaambiwa leta maji taka wakati wewe unaenda kukojoa kwenye mahoteli ya wengine basi. Unajua tukiwaga tuna maduka, unaenda kukojoa kwenye hoteli kule, lakini bado kwenye duka hapo hapo unaambiwa ulipie maji taka. Hebu fikiria hizo kodi za maji taka zinanihusu nini? Mimi nimekuja kupanga tu hapo, sina choo wala nini, lakini mtu imekaa tu. Hawa madada mnawaona wanapiga kelele hapo, sijui hatuandamani, wana madeni yao. Au madada wameorundikana kwamba eti hatutoki, wana madeni, wana madeni, wamekopa kausha damu, wamekopa vikoba, wamekopa tu NBC uto viera, alafu utamkuta na kakiti ka kuzunguka, lakini hana furaha. Wana madeni kweli kweli, na mengine marejesho hayawezi kulipa mpaka aende akatoe D2. Alina marejesho mpaka liende likatoe D2 liweke marejesho. Yaani yana hali mbaya ambayo mjui D2 kazi kwenu eh? Mpaka yakatoe D2 mtu apeleke marejesho. Wana shida, anakaa kwenye kakiti ka kuzunguka, lakini ana madeni. Yaani duka labda la milioni 3 lakini lina marejesho ya karibu 800,000 au milioni kwa mwezi. Sijui nani anapeleka, sijui kwa huyu peleka huyu, sijui peleka. Utamkuta ule mfanyakazi aliyeajiriwa pale kazi yake kukimbiza vipesa tu. Yakigongana siku nyingine madeni inabidi aanze kugawa D2. Ndio maana hasira zao wanazileta hapa kwenye mijadala yetu hapa. Mmekosa kazi ya kufanya wakati yenyewe na madeni. Wana madeni. Yaani hili mnalo, hata mkatae msikatae, moyoni mnajua kabisa hili jamaa linanisema mimi kweli mimi na madeni. Mnajijua nyewe, mna eti hatutiki sijui hatutoki. Na nyewe madada wa Arabuni mnaosema kwamba hamtiki, mna shida kweli kweli. Nilikuwa nawazungumzia miaka ya nyuma, na nyewe eti mmeanza kujiunga eti hatuandamani. Hatuandamani wakati mnatandikwa na Maarabu kule Oman. Maarabu yanawapiga kweli kweli. Kila siku yanawapiga, yanawapiga miti, yanawapiga bakora. Mimi nina makesi ya Waarabu mengi. Eti na wenyewe wanaandika eti hatuandamani. Wakati yalikuwa yananifuata yote hapa, oh, balozi hafanyi kazi, balozi hatutetei. Atawatetea nini saizi na nyewe mnasema eti muandamani? Na mimi saizi si bora ninyamaze. Mnauliwa kweli kweli. Maarabu yanawawekea sumu, mnakufa. Alafu na nyewe eti mmeandika kwenye nani eti kataa maandamano. Wewe wa Uarabuni unaandika kataa maandamano, una akili kweli? Wakati mnateswa kule Uarabuni, mnakufa tu kila juzi kafa tena mwingine hapa. Mnarushwa kwenye magorofa, mnapasuka maubongo, bado mpo. Hebu tuwe kitu kimoja. Tukiwa kitu kimoja, kwanza mwezi kwenda kufanya kazi Arabuni, mnalipwa 600,000. 600,000 unajua ni pesa ndogo. Kama nchi yetu ikijizatiti hizo 600,000 mnapatia nyumbani. Ni kwa sababu tu nchi tu imekaa kiujumi ujumi tu, ndio maana mnaona kama 600,000 ni nyingi. 600,000 hela ndogo sana. Hata nyumbani ukitulia kabisa, kama mnawezeshwa mnapata. Mkitulia kabisa, mabinti saba mnatengeneza banda lenu vizuri kabisa, mnawezeshwa na serikali. Hata mkiwa mnauza juisi, wewe unadili na juisi ya Passion, wewe ya Bungo, wewe ya nani, mnatengeneza paketi za kisasa kabisa, mnatembeza majuisi kwenye mabenki manini, hizo 600,000 mtakosa. Lakini mnaona mkanyanyaswa na Maarabu. Na Maarabu mimi nina video nyingi kweli yanawapiga nani D2. Ninazo. Na vinapopiga D2 vibabu vya miaka 80. Ninazo video, mkibisha mje ni wape. Ninazo video. Maisha gani afu mnajiita eti tusiandamane? Andamananeni na njooni kwenye hizi live msapoti. Mkisapoti hizi live hata huko Arabuni mtapata msaada, mtapata balozi wa maana, mtaongezewa mishahara kama wanavyolipwa Wafilipino. Wafilipino wanapewa hela nzuri, nyie hampewi hela, mnapewa sijui riali, sijui riali ya 70, sijui maisha gani, alafu hampewi likizo.
Na wengine mnatupiwa majini. Nimeona wengine mnatupiwa majini mnakufa. Sasa kazi gani hizo? Eh? Hizo kazi gani? Alafu wanaosha na nyoka. Hizo ni kazi kweli? Unakimbia nyumbani kwenu, si bora ungeenda Sumbawanga. Wanaosha nyoka. Mimi nina ushahidi. Nina ushahidi. Sio kazi. Alafu na nyinyi mmeungana na watu eti kataa maandamano. Wakati huko mnaosha nyoka. Eh? Kazi gani hizo? Mnakamua mavi. Hizi nazo zisema ni kweli, kwa sababu mimi nimejaribu kuwazungumzia karibu miaka miwili. Kuna ajira ya kukamua mavi. Kwa nini nchi yako ni yote tu ni umaskini wa nyumbani. Nikisema hii ajira ya kukamua mavi mtaona kama mimi nafanya jokes. It's true. Ambao mlikuwa mnakuja kwenye live zangu. Wanakamua mavi. Eti Mwarabu, eti mke wa Mwarabu anabana mavi magumu. Eti umsaidie kunya. Hii kwa kweli ningecheka kwa mashine ningekuwa na live yangu. Zipo kazi za Arabuni hizo. Eti mke wa mwenye nyumba amebanwa mavi, anamuita mfanyakazi akamsaidie kunya. Hii ni ajira ambayo ilinivuruga kichwa mimi mpaka leo nakaaga najifikiria. Hiyo ya kuosha nyoka. Unaosha nyoka. Yaani nyoka. Na kuna zingine, kuna ingine yani ni vichekesho tu. Yaani nyoka unaichekesha ipige vigeregere. Yaani kuna madada wanateseka sana, afu mnaandika kataa maandamano. Mnaandika kataa maandamano. Hizo ajira gani mnazofanya huko Arabuni? Afu mnauliwa kila kukicha, mnawekewa masumu, mnakufa tu kila siku. Mimi nimewazungumzia sana hawa madada kipindi fulani nikapigwa vita. Ndio nilizijulia hizo kazi. Kazi nakwambia je, wana kazi, wanapitia shida kweli hawa madada. Wanapitia shida kweli kweli. Wana maake kule ni uchawi mtupu. Wanapitia shida, wanakufa maskini, wengine wanateseka. Nimewasaidia wengi mimi. Kipindi nilipojiunga niliwasaidia wengi, karibu mabinti karibu 15 niliwasaidia kurudi nyumbani. Wengine walikuwa wamefungwa jela. Amefungwa jela na mwenye nyumba. Wengi tu niliwapigia kelele, nikawa naweka kwenye posti zangu. Wakapata kuachiwa, wamerudi majumbani kwao. Ukiuliza mikasa ni kugombana tu na mwenye nyumba. Wanagombana na mwenye nyumba, mwenye nyumba linasema kwamba ameniibia simu. Ndio kesi za huko. Alafu nimeyaona mengi kweli, kataa maandamano, kataa maandamano, kataa. Mnaandika kataa, msifate mkumbo. Njooni hapa kwenye hii live, tutawatetea na nyinyi tutakapopata serikali nzuri. Mlipiga kelele kwamba balozi wa Omani hatupendi kwa sababu alikuwa Mwarabu. Tukija serikali ikiwa nzuri, mtapata balozi mzuri, mtapata mishahara kama wanavyopata wa Filipino. Wafilipino wanazungumziwa na serikali yao, ndio maana wanalipwa vizuri. Lakini nyie mmebaki kujisifia tu, mimi nafanya kazi Oman. Lakini ukimuuliza huko Oman, apishani na mtu anayekaa Sumbawanga. Wana maisha magumu kweli kweli hao wanaofanya kazi Arabuni. Ni maisha magumu. Mimi nawafahamu. Kwa hiyo njooni kwenye hizi live. Hizi live siku zitakapopata ushindi mtapata na nyewe maisha mazuri. Mmekwenda kujiunga kwamba kataa maandamano ni alafu mnaishi maisha mabovu. Ajira mbovu zile. Ajira mbovu. Mmekufa sana. Kuna binti mwingine wa Zanzibar aliuliwa. Aliuliwa, kazikwa kule kule. Ameacha watoto watano. Kwa mambo haya haya wanawatesa kweli kweli huko. Wengi tu walikufa. Na kuna mama mwingine naye alikufa, anatoka Rorya. Alitolewa figo mwingine. Yaani ni shida. Kwa hiyo njooni hapa. Kesi zile mnazonileteaga, oh balozi ametufukuza, hamtafukuzwa, mkikaa hapa atapatikana balozi mzuri. Lile libalozi lile linene lile limama liliondoshwa. Sasa siku hizi nawaona wote mpo pale kwenye live za kataa maandamano, mnanisema sema vibaya. Baada ya kuwasaidia, hebu njooni hapa msikilize live hizi. Hizi live ni za Mungu. Hizi live ni upande wa Mungu. Ndio maana unaona kama leo hapa tuko alfu na hatujulikani, akaunti zetu tuko buku hapa. Si nadhani saizi anaona wivu kweli yale ya kataa maandamano. Na siku mkipata watu 1000 kwenye live yenu niiteni pale, niko chini ya mwembe. Siku mkipata 1000 kama hapa, hii tu ni, hii ni tosha hii. Na kwa tuna rekodi ya dunia kwanza, hata nisiongee sana. Nuruvazi anajua tuna rekodi ya dunia.
Tuna live hiyo imewekwa kwenye kumbukumbu, kwenye vitabu vya Guinness. Alafu mtatuambia nini nyie? Eh? Ukiona sehemu ya Mungu ni ya Mungu tu. Tuna kwenye vitabu vya Guinness tumo. Live iliyoshirikisha watu karibu watu 40,000 kwa siku moja. Ziliunganishwa platform karibia 5. Mnyewe mnao ubavu huo. Saizi mnafanya vilive vya kishirikina tu watu 40. Sisi ni ushirikina huu. Hiyo ni live kweli? Eh? Ukiona live ina watu 20 30 ni dalili ya ushirikina. Mmekosa matunguli tu. Kwa sababu hampendwi na Mungu. Ndio maana mnakomea 40, mnakomea 60. Mmekosa matunguli. Tafuteni matunguli tu na mpige ramli. Live ya Mungu hii hapa, watu wanakuja tu. Wengine wamejitokeza hapa wakina Mariskizi. Walikuwa wanatupinga pinga, lakini roho ya Mungu wamekuja. Yaani watakuja na watakuja na watakuwa wengi. Kaeni hivyo hivyo na ushirikina wenu kama nawaona. Na hapa yatafanya mbinu juu chini yanishushe leo, yani block. Lakini ujumbe umefika. Kaeni hivyo hivyo. Eti tunawafuata watoto wake Uingereza tukawaue. Mimi mkawaue watoto wangu wakati ni mababa mazima yanakaribiana na Nuruvazi. Mtawaua ya hivyo. Eh? Oh, mimi sina watoto mimi. Kwa nani anawadanganya mimi na watoto? Mimi na watu wazima kabisa wana mamiji yao huko, utaenda mkawaue wapi? Yaani ni ujinga tu, mnalishwa matango poli. Ni mimi kwa taarifa yenu.
Sama.
Wakati na miaka 18 tayari na mtoto.
Sama.
Alafu mnaleta upumba. Mimi sasa watoto wangu wenyewe wanaweza kunipiga. Wameshakuwa wakubwa huko, wana maisha yao, wameshaenda manchi mbalimbali. Mnasumbua tu. Anyway, nimepewa hii nafasi nimepewa na Nuruvazi ya mchomoko hii, ilikuwa sio yangu. Baadaye jamani.
Unasikia Malkizi?
Baadaye.
Nurvazi.